Katika maelezo yake, Balozi Hiang amemweleza Dr. Shein kuwa Singapore inathamini sana juhudi zinazochukuliwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuimarisha sekta mbalimbali za maendeleo, hivyo kuna kila sababu ya kuendelea kuziunga mkono, hasa ikizingatiwa kuwa Zanzibar inalingana na Singapore kimazingira. Balozi Hiang amemwahidi Dr. Shein kuwa atakuwa balozi mzuri wa kuitangaza Zanzibar katika sekta ya utalii nchini mwake, hasa kwa vile Singapore imepiga hatua kubwa katika sekta hiyo, huku akiendelea kuahidi kuwa atahakikisha mashirikiano ya karibu katika kuimarisha sekta hiyo kwa pande mbili hizo yanaimarika. Aidha, Balozi Hiang amesema kuwa nchi yake pia itazidisha uhusiano na ushirikiano katika sekta ya usafirishaji, uwekezaji, afya na biashara, pamoja na kubadilishana utaalamu hasa katika sekta ya afya, na kuahidi kusaidia vipaumbele vilivyowekwa na Zanzibar. Sambamba na hayo, balozi huyo amepongeza azma ya ujenzi wa bandari mpya ya Mpigaduri unaofanywa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na kueleza kuwa hatua hiyo itazidisha ukuaji uchumi na maendeleo, na kuahidi kutoa ushirikiano wake katika kufanikisha juhudi hizo hasa katika sekta hiyo ya miundombinu. Naye Dr. Shein kwa upande wake amepongeza uhusiano na ushirikiano uliopo kati ya Singapore na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiwemo Zanzibar kwa kipindi kirefu na kusisitiza kuwa Zanzibar itazidisha uhusiano na ushirikiano huo uliopo. Dr. Shein amesema kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itautumia uzoefu wa Singapore katika kuimarisha sekta zake za maendeleo kutokana na nchi hiyo kupiga hatua kubwa katika uchumi wake ambao unatajika duniani. Aidha, Dr. Shein amemweleza balozi huyo kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imekuwa ikichukua juhudi za makusudi katika kuimarisha sekta zake za maendeleo hasa katika vipaumbele vilivyowekwa kwenye Dira ya 2020, na kuwepo kwa azma ya Singapore kuungwa mkono vipaumbele hivyo kutazidisha kufikia malengo yaliyowekwa. Wakati huo huo, Dr. Shein amefanya mazungumzo na mabalozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania walioteuliwa na kuapishwa hivi karibuni na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, mazungumzo yaliyofanyika Ikulu mjini Zanzibar. Miongoni mwa mabalozi hao ni Balozi Pindi Chana anayekwenda nchini Kenya, Balozi Abdallah Kilima anayekwenda nchini Oman, Balozi Joseph Sokoine anayekwenda Ubelgiji, Balozi Silima Kombo Haji anayekwenda Sudan, Balozi Fatma Rajab anayekwenda Qatar, Balozi Batilda Masuka anayekwenda Jamhuri ya Korea na Balozi Grace Mgovano anayekwenda nchini Uganda. Akizungumza na mabalozi hao, Dr. Shein amewapongeza kwa kupata uteuzi huo kutokana na sifa maalum walizonazo katika utendaji wao wa kazi na kujidhatiti kwenda kuutumikia, huku akiwataka kutekeleza diplomasia ya uchumi ambayo ndiyo mbinu kubwa kwa Tanzania ambayo itaongeza ari katika kufikia azma ya kuimarisha sekta ya viwanda. Nao mabalozi hao wamemhakikishia Dr. Shein kuwa watakuwa mabalozi wema kwa Tanzania katika nchi wanazokwenda na kuahidi kuyafanyia kazi maelekezo yote waliopewa na Rais Dr. Shein. Nikiripoti kutoka Ikulu mjini Zanzibar, ni mimi Omar Ahmed Mcheju.